Msikilizaji na mtazamaji wangu katika channel ya JasOnlineTV. Mbele yako ni mwalimu wa masomo. Jina langu ni Jones Rugakingira. Niko na somo lenye kichwa kinachosema falsafa za viwango. Falsafa za viwango. Na kabla ya kuendelea na somo, tunaongozwa na maombi. Ninakushukuru kwa ajili ya watazamaji wangu na wasikilizaji pia popote walipo wanaofuatilia kipindi hiki. Tunakushukuru kwa nafasi uliyotupa. Tuko mbele zako kuomba hekima na maarifa tupate kusikiliza na kuelewa yale yaliyoandaliwa kwa utukufu wa jina lako. Ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Somo letu linaongozwa na somo kutoka Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 7. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 7, nasoma kama ilivyoandikwa. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na kichwa kinachosema kiwango cha giza kinavyoweza kukitengeneza kiwango cha nuru. Kiwango cha giza kinavyoweza kukitengeneza kiwango cha nuru. Tunaanza kwa kufafanua maneno yaliyomo kwenye somo letu. Kwanza kuna neno nuru. Lakini pia tutaeleza kidogo kuhusu giza na baada ya hapo tutaeleza kuhusu ushuhuda. Neno giza lina maana ya kukosa uwezo wa kuona. Inawezekana kukawa ni nyakati za mchana au nyakati za usiku, lakini ile kwamba macho ya mtazamaji hayawezi kumruhusu kukiona kitu anachotamani kukiona, maana ya giza inaingia hapo. Kwa maana hiyo tunasema kiwango cha giza kinachoweza kumzuia mtu kuona kwa namna fulani kinaweza pia kuzuia maana aliyokuwa nayo kabla ya hapo. Nuru inatafsiriwa kama mwanga. Inawezekana ukawa ni mwanga wa jua, inawezekana ukawa ni mwanga wa taa, inawezekana ukawa ni mwanga wa kitu chochote. Lakini ile kwamba kinampa mtazamaji uwezo wa kuona kile anachotaka kuona, basi tunasema mahali hapo kuko na nuru. Na zaidi pia tunaliangalia neno ushuhuda. Shuhuda ni kuelezea habari za kweli juu ya kitu kilichoonekana. Ni taarifa ya jambo lililoshuhudiwa, lililoonekana mahali na mtazamaji aliyeongozwa na nguvu au uwezo wa nuru kuweza kukiona kile kitu kilichoko mbele yake. Lakini maneno hayo matatu niliyoyaeleza kwa maana ya giza, nuru na ushuhuda, kwa nyakati fulani vinakuwa na maana pia katika ulimwengu wa roho. Kwa maana hiyo, jinsi tunavyoweza kuona katika ulimwengu wa roho inaweza kuwa tofauti kabisa na namna tunavyoweza kuona katika ulimwengu wa mwilini. Kwa sababu hiyo sasa tunakuja na somo letu, kichwa cha somo letu kinachosema kiwango cha giza kinachoweza kumzuia mtu kuona ndicho kinachoweza kukitengeneza kiwango cha nuru inayohitajika kukiona kitu kilichoko mbele, kupelekea kukielezea au kukitolea ushuhuda. Kama tulivyoona kwenye somo letu tulilolisoma kutoka kwa Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 7, pengine na viumbe vingine vilivyo hai, yanampitisha katika hatua mbalimbali ambazo kama zitakuwa ni hatua mbaya zinajulikana kama vikwazo au mapito mabaya. Yanapokuwa ni hatua nzuri Inajulikana kama neema, baraka na rehema. Na maisha yake yote tangu kuzaliwa mpaka kufa hana budi kupita katika hatua hizo. Changamoto anazokutana nazo, matatizo anayokutana nayo, mateso anayokutana nayo katika safari yake, yamkini yanatokana na viwango vya giza na nuru kwa namna anavyoweza kuvitazama vitu anavyokutana navyo. Ukubwa ama uzito wa changamoto anazokutana nazo ndio unamtengenezea ujasiri wa kuthubutu kutafuta mbinu za kupambana nazo ili kuweza kuendelea na safari yake. Kwa sababu hiyo tunasema zile jitihada anazozitumia katika kupambana na tatizo ndizo kwa sehemu kubwa zinawekwa katika upande wa kiwango cha nuru inayohitajika kumuondoa kwenye giza. Kwa msukumo anaokuwa nao katika harakati za kuteseka ndio unatengeneza kiwango cha suluhisho anachokihitaji katika safari yake ya maisha. Kwa sababu hiyo maisha ya mwanadamu tangu kuzaliwa mpaka kufa yamekuwa na tabia hizo, kwamba ni lazima apambane na giza, lakini ahangaike kutafuta suluhisho la kukabiliana na giza. Ili kuelewa vizuri maneno haya, tusafiri pamoja kusoma andiko kutoka kwa kitabu cha Waraka wa Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 13 mpaka 15. Waraka wa Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 13 mpaka 15. Nasoma kama ilivyoandikwa. Mtu ajaribiwapo asiseme mnajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuikiona chanzo cha giza katika maisha ya mwanadamu, kwamba matatizo yake, changamoto zake, shida zake zinatokana na kiwango cha giza kilichomo ndani mwake. Tunakiweka katika matendo au matukio yanayokinzana na amri, yanayokinzana na miongozo, yanayokinzana na maelekezo na taratibu zilizopo. Kwa hivyo ile tabia ya kuanza kuzinajisi zile taratibu zilizopo ndicho kinachotengeneza asili ya matatizo anayokutana nayo katika safari yake. Makosa yake yanatokana na nini? Tunaona ni ile tabia ya kwenda kinyume na taratibu zilizopo. Lihulka, tabia na mienendo ya kufanya uhalifu. Anapofanya uhalifu anaharibikiwa katika mambo fulani. Uharibifu katika maisha yake unatengeneza mauti, na mauti yanatengeneza kifo. Kwa sababu tu ya makosa yaliyokwisha kufanyika, yanafungua mlango wa uovu ambao kwa mujibu wa somo letu tunasema ni giza. Kwa ili aweze kutafuta suluhisho, kwa maana ya kuongeza nuru, anahitaji kiwango sawasawa na giza lililopo ili aweze kuianza ile safari ya kutafuta suluhisho. Mara kadhaa wanadamu tumekutana na changamoto, tumekutana na mapito, lakini kwa kuto kujua kiwango cha changamoto tunazopitia, tumedhani kwamba tunaweza kutafuta suluhisho ya aina yoyote, ya kiwango chochote, tukiamini kwamba ndiyo suluhisho ya kututoa mahali tulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kanuni inasema kwamba kiwango cha shida ninazokutana nazo kinahitaji kiwango kama hicho hicho cha suluhisho, cha nuru, ili niweze kuongeza mwanga nikaione njia, niweze kuongeza mwanga nikaone ile pini iliyodondoka gizani. Yamkini kuna mahali unapita ama kuna mahali umepita. Ikiwa hujapita na hupiti sasa hivi, lakini uko safarini, imani yangu inaniambia kwamba kuna mahali utapita. Somo hili linakujia, yamkini unajua kilichotokea kabla ya hapo kukufikisha mahali ulipo. Pengine hata hujui, kwa sababu ikiwa makosa yalifanywa na watu waliotangulia kabla yako, lakini yako na nguvu kukutesa na kukupitisha katika mapito. Somo hili linakujia leo kukuambia kwamba kuna mahali hicho kinachokupitisha kimeanzia, na imekupasa sasa kufuatilia vizuri somo hili ili angalau uweze kujua ni kitu gani kilitokea na kikaweza kukupitisha katika giza. Na kila tukio kuna mahali linaanzia. Kama tunavyosoma katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 3, kila jambo huwa lina kusudi na wakati wake chini ya jua. Kwa chochote unachokipitia, yamkini kuna mahali kilianzia na kiko na kusudi katika maisha yako. Katika somo hili tunajifunza kwamba chochote unaweza kukutana nacho kinatokana na makosa yaliyofanyika kabla ya hapo, na hayo makosa yanasababishwa na tabia, huka na mwenendo ya uhalifu. Uhalifu ni tabia inayokwenda kinyume na taratibu zilizopo, kama nilivyokwisha kusema hapo awali, lakini haishii katika uhalifu. Ni lazima kuna matokeo ya kitendo cha uhalifu, na kwa minajili ya somo letu, kwa muktadha wa somo hili, hicho kinachotokea baada ya uhalifu kinaitwa mauti. Chanzo cha makosa nimesema ni ile tabia ya kuasi. Kuasi ni kwenda kinyume na, ambako kunaongozwa na roho yenye nguvu ya upinzani. Kwa ile kwamba tu unapitishwa mahali fulani, unajaribu kutafuta suluhisho, lakini iko nguvu iliyobeba hicho kinachokutesa, ambayo hiyo nguvu inatokana na asili ya upinzani inayokinzana na wewe, ili ikupe uwezo wa kutambua kwamba ni kiasi gani cha nguvu unayotakiwa kuwa nayo katika kutafuta suluhisho. Mtazamaji wangu, kuna vipimo kadhaa ambavyo tunaweza tukavitumia ili kuweza kutambua au kupambanua viwango vya makosa, viwango vya dhambi, viwango vya uovu, lakini pia viwango vya neema au baraka inayotakiwa kuondokana na tatizo, ambayo kwa muktadha wa somo hili linajulikana kama nuru. Kuona, kutambua na kuelewa. Uwezo huu unapatikana kwa kutumia nguvu ya macho. Moja, macho ya mwilini, lakini pia macho ya rohoni. Kwa bahati mbaya, wengine wanasema isivyo bahati, asilimia kubwa ya wanadamu tumekuwa na nguvu nyingi na ujasiri mkubwa katika kutumia macho ya mwilini kuviona vitu vinavyoonekana, lakini tumekosa ile nuru ya kutuongoza kuviona vitu vingi vilivyositirika katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, tunahitaji kuwa na kipimo cha pili kitakachotusaidia kutambua ukubwa wa changamoto tunazopitia, lakini pia na kiasi cha suluhisho ya changamoto hizo kinachohitajika. Tunahitaji kuwa na uwezo Tunahitaji kuwa na nguvu ili tuweze kuwa na imani. Katika maisha ya mwanadamu kuna imani za aina mbili zinafanya kazi. Moja ni imani ya kweli, imani inayomuongoza mwanadamu kusikiliza vizuri, kusikia na kutii. Lakini lazima imuongoze pia kuyatii yale yaliyo mema. Zaidi sana kuna imani hasi inayomuongoza mwanadamu kutenda matendo yasiyostahili. Mwenye kuamini anahitaji kuwa na uwezo moja, pili anahitaji kuwa na nguvu ili aweze kupata kiasi cha imani inayohitajika. Kwa hivyo tunasema uwezo wa kufanya jambo, nguvu ya kulifanya lile jambo, na kiasi cha imani kinachotakiwa, ndivyo vitu vitatu vinavyotengeneza viwango au vipimo vya giza na nuru vinavyotakiwa kupambana na changamoto tulizonazo. Kwa maana hiyo, mtazamaji, changamoto yoyote ambayo tunakutana nayo, moja, tunahitaji kutumia nguvu. Pili, tunahitaji kuwa na uwezo. Na tatu, tunahitaji kuwa na imani. Tukiwa na hivyo vitu vitatu, tuna uhakika kwamba tunaweza tukashindana na kitu chochote tunachokutana nacho katika safari ya maisha ya uhai. Wakati fulani tumetumia nguvu kubwa kwa tatizo kidogo, tukajikuta hatuwezi kwenda mwendo mrefu kwa sababu nguvu tuliyotumia awali imeisha. Wakati mwingine tumetumia nguvu nyingi, nguvu kidogo. Wakati mwingine tumetumia nguvu kidogo, kumbe kitu kinachohitajika kinatuhitaji sisi tutumie nguvu nyingi kuweza kushinda kile kinachoshindana na sisi. Tunahitaji kuelewa vizuri kwamba kile kinachotupata kina uwezo gani, lakini pia kinatumia nguvu gani na kiko katika imani ipi, ili tujue kiasi cha uwezo, nguvu na imani tutakavyovitumia kuweza kusogea mbele. Somo letu limeingizwa pale kusema alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie nuru na wote wapate kuamini kwa yeye. Mara kadhaa kuna watu wanaonisikiliza wamekutana na matatizo. Kwa mfano, kuna mtoto anaumwa au kuna changamoto yoyote mtu anapitia. Badala ya kutafuta suluhisho ya changamoto katika njia sahihi, tumedhani kwamba tunaweza tukapata changamoto kwa kutumia njia zisizo sahihi. Nini nataka kusema? Kwa maana mara nyingi tunapokutana na magonjwa, badala ya kutafuta nguvu inayokinzana na chanzo cha tatizo cha ugonjwa tulionao, tunadhani kwamba tunaweza kutafuta suluhisho kwa kuwatafuta waganga wa kienyeji ambao kwa sehemu ndio wanawakilisha yale madhabahu yaliyosababisha ile tatizo. Kwa badala ya kuzima moto, tumejikuta tunachochea moto kwa sababu ya kukosa ule ufahamu, nuru, kuweza kupambanua kati ya giza na nuru. Tunahitaji kuwa na ufahamu, tunahitaji kuwa na uelewa ya kwamba hiki kitu tunachokutana nacho, hii changamoto tunayopitia, suluhisho yake inaweza kupatikana kwa kufuata njia fulani. Haiwezekani kufanikiwa kutoboa ikiwa bado tunatembea katika njia iliyosababisha tatizo. Wahenga wanasema huwezi ukatatua tatizo kwa kutumia nguvu iliyotengeneza tatizo. Napenda nikuachie wakati unaendelea kutafakari somo hili. Swali la kwanza, kiwango cha giza ulicho nacho ni kipi? Giza lako ni lipi? Udhaifu wako uko katika mambo gani? Na ni nguvu kiasi gani unazozitumia kutafuta suluhisho Njia gani unazozipitia katika kutafuta suluhisho? Swali la pili, ni kiwango gani cha nuru kinachohitajika kukiondoa kiwango cha giza kilichopo? Lakini je, swali la tatu, giza lako ni lipi? Maana yake ni kwamba shida yako unayokutana nayo ni ipi? Jambo linalokusumbua ni lipi? Hilo jambo linalokukosesha usingizi, mpendwa mtazamaji, hilo jambo linalokunyima raha ni lipi? Changamoto zako ni zipi? Mateso yako ni yapi? Yamkini unasumbuliwa na ugonjwa kwa muda mrefu, unahitaji mtoto kwenye ndoa, unahitaji fursa ya biashara, chochote unachohitaji, kile ambacho hakikupi usingizi ukilala, amani ya moyoni, furaha ya milele, hiyo ndiyo giza. Kwa ili uondokane na hapo, unahitaji kupata kiasi fulani cha nuru kitakachopambana na kiwango cha giza kilichopo kukutoa mahali ulipo. Swali la nne, nuru unayohitaji ni ipi? Unahitaji msaada gani utoke mahali ulipo? Tambua kwamba kile unachokihitaji lazima kiwe na uwezo sawasawa na tatizo, ili angalau upate mahali pa kuanzia kupambana na tatizo. Vinginevyo tutafika, lakini tutakuwa tumechoka sana. Tumefikia mwisho wa somo langu leo. Endelea kufuatilia masomo yanayokujia kupitia JasOnlineTV ili uweze kupata maarifa zaidi na zaidi, na Mungu akubariki. Tunamaliza kipindi chetu kwa maombi. Tunakushukuru Mungu kwa neema yako. Asante kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu uliyemwachilia kusema nasi kupitia somo hili. Tunaamini watumishi wako wanaosikiliza na kuangalia wameelimika. Tunaomba wageuze mioyo, wapate moyo wako mwema, kutimiza yote waliyosikia na kuwatoa mahali walipo. Kwa utukufu wa jina lako tumeomba na kuamini.